Habari za leo rafiki, hongera sana kwa siku hii nyingine sana ambayo tunaiona leo, na karibu kwenye chaneli yako ya Kocha Dr. Makirita Amani, chaneli maalum kabisa kwako kwa ajili ya kupata maarifa sahihi, kuyaweka maarifa yako kwenye vitendo na kuweza kupata mafanikio makubwa kabisa. Kanuni yetu kuu ni maarifa jumlisha vitendo sawa sawa na mafanikio, na hapa na kushirikisha maarifa sahihi kabisa, maarifa ambayo wengi wameyatumia na kupata matokeo mazuri, maarifa ambayo mimi mwenyewe binafsi natumia na kupata matokeo mazuri, ambayo sasa na wewe ukiyatumia vizuri unaweza kupata matokeo ambayo ni bora kabisa. Kwenye maisha wanasema kwamba huhitaji kugundua tairi upya. Huhitaji kugundua tairi upya. Maanake wote tunajua matairi ni ya mviringo, si yanazunguka. Sasa ukitaka kuja na tairi yako jipya, litakuwaje hilo tairi? Kwa mfano, yani tairi ambalo sio round. Hilo tairi litakuwaje? Litakuwa tairi ambalo itakuwa ni kupoteza muda wako bure. Sasa kwa nini tunasema huhitaji kugundua tairi upya? Kwa sababu mafanikio yote ambayo unayataka tayari kuna mtu mwingine anayo hayo mafanikio. Popote ambapo unataka kufika tayari kuna mtu mwingine ambaye ameshafika pale. Ndoto yote ambayo unayo kwenye maisha tayari kuna mtu mwingine ameshaifikia. Changamoto ambazo unapitia sasa hivi kwenye maisha tayari kuna mtu mwingine ameshapitia hizo changamoto. Sasa basi, habari nzuri sana ni kwamba huyo mtu aliyepitia hivyo vitu alikaa chini akaviandika au akavirekodi na kuviachia wazi wengine nao waweze kunufaika. Hebu fikiria mtu ambaye ameishi miaka labda 50, 60, amekuwa na miaka 30 ya kufanya biashara au kazi, akajifunza kwa makosa, kwa kukosea, kupatia, kukosea, alafu yale mambo akakaa chini akayaandika kwenye kitabu ambacho wewe unaweza kununua kwa shilingi 20,000 au 30,000, ukajifunza miaka 30 ya mtu. Hebu fikiria ni baraka kiasi gani ulizonazo kwa mtu kama wewe. Hebu fikiria, hauhitaji kupoteza miaka 30 kujifunza haya mambo. Tayari mtu mwingine alishajifunza haya mambo, akasema sasa mtu anataka kupika kufanikiwa, hebu apite 1 2 3, hebu aepuke 1 2 3, hebu azingatie 1 2 3. Lakini cha kushangaza nini tunachokifanya sasa? Tunachokifanya tunarudia makosa yale yale ambayo wengine tayari walishayafanya. Kwa hiyo tunapoteza muda mwingi sana ambao tungekuwa tunatumia akili kidogo, tungeweza kuokoa huu muda na tukaenda moja kwa moja kwenye mafanikio. Tukaacha kupita kona kona nyingi, tukaenda moja kwa moja kwenye mafanikio. Mwanafalsafa Socrates amewahi kusema kwamba mpumbavu huwa hajifunzi kabisa. Unajua mpumbavu ni mtu aina gani? Unajua, mimi tayari najua. Hiyo mimi najua. Hiyo hakuna kitu kipya hapo. Huyo ni mpumbavu, hajifunzi kabisa, na hata akikosea anarudia yale yale. Mjinga huwa anajifunza kwa makosa yake mwenyewe. Yaani yeye akikosea anakaa chini, hapana, hapa nimekosea hapa, hebu nirekebishe. Huyu ndiye mjinga, anakubali kwamba amekosea halafu anarekebisha. Lakini sasa mwerevu huwa anajifunza kutokana na makosa ya wengine. Mwerevu hataki kuona mwingine anafanya kosa naye alirudie ile ili agundue nini sasa. Ashagundua hii kitu haifanyi kazi, anaachana nayo na kuepuka kile ambacho wengine walishakirudia. Sasa ukiangalia maisha yetu kwa ukubwa sana, tunaishi kama mtu gani? Nikuulize wewe, unaishi kama mtu gani? Mpumbavu, mjinga, mwerevu. Unaweza kukimbia usema, mimi mwerevu bwana, najifunza makosa wengine. Lakini tukiyapitia maisha yako, tunakuta unarudia makosa yale yale. Kwa mfano kuulize, unaweka akiba. Kwenye kila kipato unachokipata huwa unaweka akiba angalau 10% ya kipato. Hiyo akiba unaiweka wapi? Unaiwekeza. Sasa kwa wengi utagundua kwamba hauweki akiba, hauwekezi. Alafu hayo ni makosa ambayo muulize mtu yeyote ambaye ameenda umri, labda amefika wakati wa kustaafu, amechoka, hawezi kufanya kazi, atakwambia ningejua nilivyoanza kupata fedha ningeweka akiba, kwa sababu fedha haijawahi kunitosha. Kila siku fedha, hata kipato kiongezeka, majukumu yanaongezeka, watoto wanaongezeka, shule, ada, ni vitu mbalimbali vinaongezeka, lakini ningejua ningeweka akiba. Sasa kwa nini wewe usijifunze kwa hawa watu na usije ukarudia makosa ambayo wameyafanya? Sasa hilo huo ni mfano mmoja wa akiba. Vipi kuhusu kujifunza? Unasoma vitabu, unapata mafunzo mazuri kama haya mara kwa mara kila siku. Wa wengi wetu unaweza kuangalia TV masaa, angalia series masaa, ukatumia mitandao ya kijamii masaa kwa masaa, lakini ukishika kitabu dakika 2 unasinzia. Unasinzia. Sasa alafu nataka sasa hapo na wewe uweze kufanikiwa kwenye maisha. Kwa hiyo tusidanganyane rafiki. Leo nataka tuzungumze mimi na wewe kama rafiki yako. Nikwambie kwamba usijaribu kugundua tairi upya. Tairi imeshagundulika. Angalia kile ambacho waliofanikiwa wanakifanya na wewe kifanye.
Lakini kama pia hauna watu waliokuzunguka waliofanikiwa, sema bwana mimi sasa sina mtu namjua aliyefanikiwa, sijapata vitabu vya kusoma vizuri, nifanye nini? Cha kufanya, angalia walioshindwa, alafu usifanye kama wao. Yaani rafiki yangu, hakuna siri fupi ya mafanikio, siri rahisi kama mafanikio kama kuangalia watu waliofanya ambao hawajafanikiwa, alafu ukaacha kufanya kile ambacho wanakifanya. Yaani hivyo tu, yaani unahitaji kwenda shule yote, unahitaji kulipa vyote, angalia tu wanakuzunguka. Labda ni mtu ambaye unamjua kwenye maisha yako ambaye watu wanamdharau, wanaona kwamba huyu jamaa ameshindwa, alikuwa na uwezo mkubwa ameshindwa, ameanguka, au alifanya biashara akashindwa, au alikuwa na utajiri akaanguka, au alipata fursa akaipoteza. Angalia alifanya nini huyu bwana? Alifanya nini huyu bwana? Alafu acha kufanya kile kitu. Acha kufanya kile kitu. Mimi katika maisha yangu kuna mtu ambaye wa karibu kwangu ambaye alikuwa anatumia pombe sana kiasi kwamba inaathiri maisha yake. Mbona maisha yake kwamba huyu bwana maisha yake kama angeweza kwenda vizuri kama asingekuwa anakunywa pombe. Sema pombe imemsumbua huyu bwana. Kwa hiyo mimi sitakunywa pombe. Basi simple. Yaani sihitaji kuombewa, sihitaji niliambiwa siku na moto, siku na nini, si ni dhambi au sio dhambi. Mimi nataka kufanikiwa na nimeona watu walevi hawajafanikiwa, kwa hiyo na mimi nimekataa kuwa mlevi. Sihitaji kulipa shilingi yoyote kuweza kujifunza hicho kitu. Kwa hiyo ni mfano mmoja. Je, ni mambo gani kwenye maisha yako ambayo unaona watu wanayo yanawakatisha, yanawafanya wasifanikiwe? Labda hawaweki akiba, waweka akiba. Hawajitumii kwenye kazi, wajitumie kwenye kazi. Wana majungu na umbea, achana majungu na umbea. Ni wazinzi, wanaendekeza ngono na mambo mengine, achana nayo. Wanafanya vitu, wewe angalia ni vitu gani vinawakwamisha wengine, alafu sema mimi sifanyi hicho wanachokifanya wao. Alafu ishi hapo, wewe fanikiwa. Rafiki, usigundue tairi, tairi ilikuwepo miaka na miaka, tairi itakuwepo, itaendelea kuwepo. Wewe ichukua kile ambacho tayari kinafanya kazi. Waangalie watu waliofanikiwa. Kwa nini wafanikiwa hao watu? Nini wanachokifanya? Na huwa zinaitwa siri za watu waliofanikiwa, lakini tunajua hakuna siri. Vitu viko wazi kabisa. Wanafanya nini? Kwanza wanajali muda wao. Sasa wanajali muda wao vizuri kabisa, wanatumia vizuri. Wanajituma kwenye kazi, wachapa kazi sana. Unafanya kazi masaa 8 kwa siku, unataka kufanya kazi masaa 16. Mtakuwa sawa kweli? Ni watu ambao wanaweka akiba kwenye vipato vyao. Ni watu ambao wanaamka asubuhi na mapema. Ni watu ambao wanasoma, wanajifunza. Ni watu ambao wanajenga mitandao mizuri. Ni watu ambao wana kiu kubwa ya kukua, wanapambana wakue, hawaridhiki na pale ambako wamefika. Je, wewe inakushindaje rafiki yangu? Havihitaji elimu yoyote kubwa kwamba mimi sijasoma, kutoka vitu siviwezi. Havihitaji kutoka familia ya kitajiri, sema wale kutoka familia ya kitajiri wamesaidia, mimi sijatoka familia ya kitajiri. Kama unaweza kuniangalia hapa na ukanisikiza kwa masikio yako, ukaniona kwa macho yako, tayari una kila kitu ambacho kusaidia ufanikiwe. Unayo kila kitu uliokuwa nayo, ni wewe sasa uanze kuitumia ili uweze kufanikiwa. Na cha kufanya, waangalie waliofanikiwa waige, au waangalie walioshindwa na usifanye kile ambacho walifanya. Rafiki, niko hapa rafiki yako Kocha Dr. Makirita Amani, mwandishi wa vitabu mbalimbali, kitabu cha Mtaala wa Utajiri, kitabu cha Chuo cha Mauzo na vitabu vingine kadhaa mnavyoviona hapa, tano za majuma 50 ya mwaka, vitabu vizuri sana ambavyo tunavyo hapa. Anzia kwenye vitabu hivi, vipate, visome, alafu chukua hatua. Tunazo huduma nyingine, huduma ya Kisima cha Maarifa. Hii ni huduma nzuri kabisa ya jamii ya tofauti ya watu ambao wana kiu mafanikio, watu ambao wanashirikiana kwa karibu, wanakwenda kwa pamoja ili waweze kufanikiwa. Unaweza kupata hii fursa pia tukaenda pamoja. Lakini kubwa kabisa tunayo huduma ya chuo cha mauzo. Hii ni huduma ya mafunzo ya mauzo ya kuandaa wewe kuwa muuzaji bora kabisa kwa kutokea, kuweza kuanzisha, kujenga na kukuza biashara yako mafanikio makubwa. Hayo yote unaweza ukayapata kwa namna ya kipekee kabisa na kusaidia wewe kuweza kufanikiwa. Wajibu wangu mkubwa ni kuhakikisha kwamba wewe rafiki yangu unayeniangalia unafanikiwa. Na mimi nimejitoa kwa kila hali kuhakikisha kwamba nitakupa kila rasilimali niliyoko nayo uweze kufanikiwa. Ni wewe uwe tayari kujituma, ni wewe tayari kujifunza, kuchukua hatua, na kwa hakika utaweza kupiga hatua ambazo ni kubwa sana. Tuwasiliane sasa kwa namba 0717 39 62 53, 0717 39 62 53, na nitakupa mpango mzima wa wewe kuweza kufanikiwa. Asante na mtakie kila la heri.